Naitwa Dr. Peter Mkenda, ni mganga mkuu wa manispaa Bukoba. Kama mnavyofahamu ile tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2023 Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliweza kufahamisha jamii kwamba mkoa wetu umepatwa na tatizo la ugonjwa wa kipindupindu na ugonjwa huu umesambaa na kwa sasa upo halmashauri ya manispaa Bukoba kuanzia ile tarehe 6 baada ya kupata tetesi za wagonjwa kule kata ya Bakoba mtaa wa Kafuti. Ufuatiliaji ulifanyika na tukafanya vipimo na tukathibitisha kwamba kweli ni ugonjwa wa kipindupindu. Lakini mpaka sasa tunavyoongea leo tarehe 19 mwezi wa pili 2024 tunao jumla takribani ya wagonjwa 17 ambao tayari wameshathibitishwa kuwa na tatizo la ugonjwa wa kipindupindu na baadhi wanaendelea na matibabu kule hospitali yetu ya wilaya ya Nshambya ambapo mpaka sasa hivi wapo wawili wanaendelea na matibabu, lakini wawili washafariki na kwa maana hiyo waliotibiwa na kuruhusiwa ni 13. Ya hao waliofariki walichelewa kufika kwenye vituo vya matibabu, kwa hiyo wakawa wamefia nyumbani, na hivyo kwa sisi kama idara ya afya tunaendelea na hatua za kudhibiti huu ugonjwa, hususani tumetoa elimu kwa njia mbalimbali katika maeneo yote ya kata yetu ya manispaa yetu ya Bukoba na ukiacha elimu basi tumeendelea kufuatilia kuona ni utekelezaji wa kanuni za afya na uzingatiaji wa kanuni za afya zinazingatiwa hasa kule kulipoibuka ugonjwa huu wa kipindupindu kwenye kata ya Kafuti. Kwa hiyo tumeendelea kuelimisha wananchi kuchukua hatua kwa sababu ugonjwa wa kipindupindu unaenezwa haswa na kula chakula au kunywa maji au kula chochote kile ambacho kina vimelea, na hivi vimelea vinapatikana kwenye kinyesi cha binadamu. Kwa hiyo tumeendelea kuwasihi wale vyakula vilivyopikwa vikaiva, na wale vikiwa vya moto, lakini chakula kinapoandaliwa kifunikwe kisiachwe wazi, lakini pia wananchi tumeendelea kuwashauri kuendelea kuzingatia usafi wa mazingira, mazingira yawe safi, lakini maji ya kunywa yachemshwe au yatibiwe kwa vidonge vile vya WaterGuard. Na zoezi la utoaji elimu limeenda sambamba na ugawaji wa vidonge vya WaterGuard kwenye kaya, na kwa kata ya Bakoba sasa hivi almost kaya karibia zote zimepata vidonge vya WaterGuard. Lakini tumeendelea kuwasihi wananchi matumizi sahihi ya vyoo. Kwa baada ya ugonjwa huu tumejaribu kupita kwenye kaya, kuna baadhi ya kaya hazina vyoo. Kuna kaya moja ambayo imetoa wagonjwa watatu na kaya hiyo haina choo. Kwa hiyo utaendelea kuona ni namna gani bado uzingatiaji wa kanuni za afya bado mapokeo yake sio kwa ukamilifu, bado kuna kazi ni changamoto. Kwa hiyo tunawasihi wananchi waendelee kutumia vyoo kiusahihi, kwa maana kinyesi kikitapakaa mtaani ndo chanzo cha magonjwa ya tumbo hususan kipindupindu. Lakini pia tumeendelea kuwasihi wananchi pale wanapoona mgonjwa au mtu yoyote mwenye dalili za kutapika, kuharisha, wamshauri aje kwenye vituo vyetu vya matibabu ili wasiendelee kueneza mtaani, na wakifika vituoni kwetu basi sisi serikali itawatibu bila gharama yoyote mpaka pale watakapopona na watarudi kwenye familia zao wakiwa wamepona. Kwa hiyo waendelee kutoa taarifa kwa wagonjwa ambao wako majumbani.